Simba wamepeleka watu wao wakalinde uwanja wa Amani. Mimi nauliza swali, Simba na Azam ndo wanacheza?
Wanacheza Yanga na Azam.
Hizo ndizo kampeni ambazo nimekwambia kwamba kwa msimu huu ni msimu ambao Young Africans ana bato kubwa kuliko msimu wa hatuchezi. Kwa sababu Young Africans ana bato dhidi ya TFF, ana bato dhidi ya bodi ya ligi, ana bato dhidi ya kamati ya masaa 72, ana bato dhidi ya wachambuzi, ana bato dhidi ya vilabu 15.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, tupo na Eliza Yanga hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yamejiri katika ligi kuu ya NBC pamoja na CRDB na michezo ambayo inafuata. Eliza, uko vizuri?
Swadakta kabisa, silalamiki.
Uko njema kabisa.
Yep.
Wewe ni mmoja kati ya mashabiki wa Young Africans wanaolalamikia ratiba, ama wewe uko tofauti na hilo jambo?
No. Mimi sipo kwenye huo mkumbo.
Amesikika Ali Shaban Kamwe akidhihirisha namna ambavyo mechi zao zimefuatana fuatana na inaonekana kama analalamika hivi kwa mazingira ya mechi za Young Africans kuelekea kwenye mechi ya Azam siku ya kesho.
Ni mtazamo wake. Unajua mtu maoni yake hayakataliwi. Lakini pia kulalamika kwa ratiba, watu wana kila sababu ya kulalamika kwa ratiba kwa sababu kuna uhuni wanaofanya sana TFF na bodi ya ligi. Yeah. Wale wanaotoa ratiba wale wanafanya uhuni mwingi sana. Unapotoa ratiba, maana yake unakuwa umefuatilia ratiba za mashirikisho makubwa yale ambayo yako juu yako. Ya kombe la dunia, yani ratiba ya FIFA na ratiba ya CAF. Then ndio upange ratiba yako. TFF hawataki kukosolewa, bodi ya ligi hawataki kukosolewa. Kwa nini? Wanasingizia michuano ya chani kutolewa mwezi wa pili kuletwa mwezi wa nane. Wao mbona hawazungumzii ratiba ya mashindano ambayo hayapo kwenye mifumo ya mpira wa dunia? Mashindano kama Mapinduzi, mashindano kama ya Muungano, hayo mashindano anayajua FIFA?
FIFA hayatambuliki.
CAF anayajua?
Hayatambuliki.
Why wanailimit ile ratiba ya CAF kwamba michuano ya chani ilitakiwa kufanyika mwezi wa pili ikaja kufanyika mwezi wa nane, ndo chanzo kilikuwa. Kwa nini zile wiki mbili zilizotumika kwenye Muungano na wiki mbili zilizotumika kwenye Kombe la Mapinduzi mbona hawazungumzii? Ndio uhuni wanaoufanya. Kwa hiyo watu kulalamikia ratiba wana kila sababu ya kulalamikia ratiba ili TFF na bodi ya ligi watambue thamani ya ratiba inapokuwa imepangwa. Masuala ya kwamba mechi fulani ilikuwa ichezwe siku fulani, tunakuja tunaambiwa mechi imeahirishwa kwa sababu ambazo hazina mantiki, sio ni kama ni michezo. Kwa sababu ukitaka kuangalia ili uweze, sasa hivi ratiba ya England imetoka. Ratiba ya kuanza kombe la UEFA, ile UEFA Super Cup imetoka tarehe 12 mwezi wa 8, PSG na Arsenal. Maana yake wameangalia ratiba ya FIFA. Umeelewa? Yaani kwa nini TFF na bodi ya ligi kwenye ratiba zao huwa kuna shida? Utaambiwa ratiba imepangwa hivi, alafu unajua kabisa kwamba hii ratiba hatutaenda kama ilivyo. Sababu tuliambiwa mwezi wa 5 ligi inaisha. Huu ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 7.
Wiki mbili zile zilizotumika kwenye makombe yasiyojulikana, makombe yasiyokuwa na mantiki. Kombe sijui la Muungano, sijui kombe la Mapinduzi. Mbona hawazizungumzii kwamba ni chanzo cha ratiba kuharibika? Badala yake wanaharibu ratiba ambayo ya CAF ambayo eti kisa tu michuano ilikuwa ichezwe mwezi wa pili inakuja kuchezwa mwezi wa 8. Kwani kombe la AFCON halikubadilishwa muda?
Lilibadilishwa muda.
Mbona hawakulalamikia hivyo? Kwa hiyo wao wanatakiwa wakae chini wajitathmini, wakiwa wanatoa ratiba, wawe wanaangalia ratiba ya FIFA, ratiba ya CAF na then ratiba yao. Mpaka sasa hivi tayari ratiba ya CAF imeishatoka, michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho, si ndio? Wao yani ni kipi ambacho huwa kinawashinda mpaka ratiba zinakuja kukinzana? Wasisingizie ratiba. TFF na bodi ya ligi wana matatizo ya upangaji wa ratiba tangu hapo awali, ukiacha hii ratiba ya kombe la chani la mwezi wa pili kubadilika kuja mwezi wa 8.
Kwa vilabu vyote vinapaswa kulalamika, sio Young Africans pekee.
Sasa kila mtu atajua mwenyewe, kwa sababu ukisema kwamba eti mimi nilalamike eti nimpangie muda na KMC naye alalamike, atajua mwenyewe. Alalamike asilalamike atajua. Mimi unaponikosea naenda kukushtaki mimi kama mimi, si ndio? Sasa ni wewe kama na wewe kama una dukuduku lako unapaswa upeleke wapi? Malalamiko. Sisi ndio tumeamua kulalamika. Kwa hiyo sasa watajua wao wenyewe hivyo vilabu vingine vitunge mkono au viache. Lakini sisi tunachokizungumza ni kitu reality, ni kitu ambacho kipo. TFF wamekuwa na uhuni kwenye upangaji wa ratiba. Huo ndio ukweli. Hakuna kuficha mambo. Ukweli ni kwamba TFF na bodi ya ligi wana uhuni kwenye upangaji wa ratiba.
Maswala sijui dabi ilikuwa inatakiwa ichezwe mwezi wa ngapi, alafu tunakuja kuambiwa itachezwa muda gani. Kwa nini? Yaani kwa nini inasogezwa mbele? Sababu ni nini? Alafu tunakuwa hatupewi sababu ambazo zimeshiba. Ila kwa kuwa wao ndo wameshika makali, wana uwezo wa kubadilisha, wanakuambia kwa mujibu wa kanuni. Kanuni, sheria imetungwa ili ivunjwe. Na kanuni muda wote inavunjwa. Kwa sababu mtunga sheria ndiye mvunja sheria. Aliyeanza kutengeneza bunduki ilianza kumuua yeye mwenyewe, na aliyegundua pesa alikufa maskini na akiwa na madeni vile vile. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, TFF wanatakiwa wajue ni jinsi gani ya upangaji wa ratiba. Huwezi kuniambia eti ratiba inaisha mwezi wa 5, mechi ligi inaisha mwezi wa 5, leo tuna mwezi wa 6, ligi haijaisha. Timu zinaenda lini pre-season? Alafu unakuja unaanza kusema kwamba ligi yako ni bora. Yaani kigezo pekee, yani kigezo mojawapo cha ligi pia kuwa bora ni jinsi ya kuanza ligi na jinsi ya kumaliza ligi.
Namna ya uendeshaji.
Ya. Hapo ndipo unapowagusa TFF na bodi ya ligi. Ndio maana nakwambia wana uhuni kwenye upangaji wa ratiba. Ulishawahi kusikia ligi ya England imeanza mwezi wa 9? Ligi inaanza mwezi wa 8, tarehe 21. Kila mwaka ni mwezi wa 8. Umeelewa? Kwa nini? Kwani wao hawana michuano mingi? Tena Ulaya ndo wana michuano kibao. Wana Europa League, wana Europa Conference, wana UEFA, wana Copa America, wale wa America, wana Copa del Rey, wana sijui nini, wana Euro, wana Euro UEFA, wana mamichuano kibao. Lakini mwezi wa 5 ikifika lazima ligi imekwisha, kwa sababu hawana makando kando. Na bado hapo ndani yake bado kuna kalenda ya FIFA. Umeelewa? Kwa nini Tanzania kama sio uhuni unaokuwa unaendelea? Kwa TFF na bodi ya ligi wanatakiwa wabadilike kwenye upangaji wa ratiba.
Ali Shaban Kamwe amesikika pia akizungumza ya kwamba kwenye mchezo dhidi ya Azam Football Club Young Africans haikuhusika katika matukio makubwa au haikuwa inaanzisha matukio makubwa. Walikuwa wanaanzisha Azam FC kwa maana ya magoli. Walikuwa wanaanza Azam, Young Africans wanasawazisha, lakini wana relax, wanaacha kwenda kutafuta matokeo na kuwa timu ya kwanza kiwanjani. Pengine kwa kauli hii na mnaenda kukutana na Azam Football Club katika mchezo wa NBC Premier League, inaleta mazingira gani hasa?
Sisi Yanga tunaenda kutafuta pointi 3.
Mnaenda kutafuta
Pointi 3. Wao watajua kombe la CRDB, yeye na Simba watajuana. Wao ni mtu na ndugu yake. Ya Asha na Ashura. Ya. Kwa hiyo sisi tunachojua Young Africans tunaenda kutafuta pointi 3 zitakazotufanya sisi kuwa favorite kwenye kutetea ubingwa wetu wa ligi. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Azam atataka pointi 3 dhidi yetu ili awe amekusanya pointi 4 kwetu. Kwa maana mechi ya kwanza tulitoka sare. Lakini Young Africans atataka achukue pointi 3 ambazo zitakuwa ni favorite kwa Young Africans kwenda kutetea ubingwa wake. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wanajua makosa walioyafanya kwenye mechi iliyoisha ndio ambayo iliwanyima matokeo ya wao kwenda fainali. Ndio wanayoenda kukutana naye, pengine inaweza pia ikawa ni mechi ya mwisho ya maamuzi ukiachana na JKT na TRA, kwamba wakipoteza kabisa kwa pointi 3 maana yake itawalazimu watakuwa wamedondosha ubingwa kama Simba atashinda mechi zake zote zilizobaki. Lakini wakisare itawalazimu mechi 2 zilizobaki washinde zote. Kwa sababu wakishinda zote Young Africans bado watakuwa juu kwa tofauti ya magoli. Kitu ambacho bado kitakuwa kinamfavor Young Africans. Kwa hiyo sisi tunaenda tukijua ubora wa wachezaji wa Azam, wana uwezo wa kuamua matokeo katika mazingira yoyote, lakini pia mwalimu wao tunamrespect kwa mbinu zake, lakini sisi tunaenda tukijua mechi iliyoisha tulikutana nao wao, na sasa hivi hatutakiwi kufanya makosa yatakayoweza kutuadhibu sisi.
Jicho lako liliona nini katika mchezo ule wa CRDB Federation Cup kuelekea kwenye huu mchezo wa NBC? Pengine Young Africans wajiadhari sana na hayo maeneo
Jicho langu liliona mchezo mzuri, battle baina ya Azam na Young Africans, Kitu ambacho Simba hajawahi kukionesha.
nyuma ya pazia.
Ya, Simba mara 6 mfululizo tumemgonga. Tena hatujamgonga kwenye makombe ya ajabu ajabu ujue. Tumemgonga kwenye makombe yanayojulikana ujue. FIFA inatambua kombe la ufunguzi wa ligi. FIFA inatambua ligi. FIFA inatambua FA ndio tumemgonga huko. Hatujamgonga kwenye Muungano wala Mapinduzi. Makombe haya ambayo mchezaji ana uwezo wa kwenda kushtaki kwamba wamenilazimisha kucheza wakati mimi siruhusiwi. Sisi tumemgonga kwenye michuano ambayo inajulikana. FIFA anaijua, CAF anaijua. Umeelewa? Sasa wao wametufunga kwenye Muungano, wanaanza kusema kwamba tumewafunga kombe ambalo hata haliwezi kukupa maji ya kunywa. Kombe la siasa. Sisi tumemgonga kwenye michezo. Unajua mpira na siasa ni vitu viwili tofauti. Ya Simba nani si, nini niseme, mpira na siasa ni vitu viwili tofauti. Simba ametufunga kwenye kombe la siasa. Umeelewa? Sisi tunamfunga kwenye makombe ya FIFA na CAF.
Najivunia hilo.
Basi.
Kuna taarifa zinasikika baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakisema ya kwamba kipindi wapo kwenye mchezo dhidi ya Azam pale Mwanza, kuna baadhi ya watu wa Simba wameonekana kwenda katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, wanauliza maswali, wanataka nini? Hayo yamekufikia Elisa?
Najua. Yeah. Kwamba Simba wamepeleka watu wao wakalinde uwanja wa Amani. Mimi nauliza swali, Simba na Azam ndo wanacheza?
Wanacheza Yanga na Azam.
Hizo ndizo kampeni ambazo nimekwambia kwamba kwa msimu huu ni msimu ambao Young Africans ana bato kubwa kuliko msimu wa hatuchezi. Kwa sababu Young Africans ana bato dhidi ya TFF, ana bato dhidi ya bodi ya ligi, ana bato dhidi ya kamati ya masaa 72, ana bato dhidi ya wachambuzi, ana bato dhidi ya vilabu 15. Hapo nimetaja vilabu vya taasisi viko vinne: TFF, bodi ya ligi, kamati ya masaa 72 na wachambuzi. Timu nne hizo. Umeelewa? Kila klabu hapo kina wachezaji wake. Alafu ongeza 15, kwa 19. Vyote 19, vilabu 19 vina bato na timu moja. Alafu timu moja yote inavishinda. Sasa huoni kama vile akili hawana? Yeah. Unajua kuna kuwa na akili afu kuna kuwa na akili timamu. Bato wanalolifanya la kishamba sana. Yeah. Kwa hiyo wao wanamwandaa bingwa wao. Ndio maana kuna nguvu kubwa sana inatumika. Utasikia viongozi wa Young Africans wamefungiwa, inawekwa hadharani. Lakini viongozi wa Simba wakifungiwa husikii kama ikiwekwa hadharani. Alifungiwa kiongozi mmoja, walifanya fujo kwenye uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma. Kafungiwa kimya kimya. Hiyo kimya kimya amefungiwa, akafungiwa miezi 6. Akafuatwa na viongozi wengine. Wakalialia, zikapunguzwa mpaka miezi 4. Sasa hivi na taarifa kwamba amemfungia miezi 2. Lakini ya kiongozi wa Yanga, kwani Ota Alisson hukuona amefungiwa hadharani na faini akapigwa? Sisi tuendelee kusubiri, mwaka huu tutaona mengi mpaka ligi kuja kuisha.
Baki michezo mitatu pekee.
Tutakuwa tumeona mengi mno. Yaani kuna nguvu kubwa sana inatumika. Nguvu ya kutangaza goli. Unajua magoli ya upande wa pili bwana. Sasa magoli ya Chama ni kama magoli ya Mbappe. Ni kama magoli ya Mbappe. Magoli ya Mbappe hayana faida. Mbappe alicheza kombe la dunia 2022 akawa top scorer yeye. Mwisho wa siku bingwa akabeba Argentina. Mbappe kwenye ligi yeye ndio top scorer mara mbili mfululizo. Timu haijanufaika, yeye kanufaika. UEFA yeye ndio mfungaji bora. Timu haijanufaika, yeye kanufaika. Kwa hiyo magoli yao sijui, lakini sisi tunachoamini ni mechi tatu zilizosalia kukusanya alama 9 zote. Yeah.
Unaiona hiyo?
Inawezekana. Yeah. Unaambiwa kupotea wakati wa kwenda sio huwezi kupotea wakati wa kurudi. Yeah, na kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndo kosa. Yeah.
Shukrani sana Elisa.
Karibu.